Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Leo Mwijaku bana ameandika ujumbe na kumsifia Diamond Platnumz kwamba sasa hivi bana tunachokitaka sisi ni ushindani wa mziki na sio maneno. Kwa mara ya kwanza ameweza kuandika maneno ambayo kidogo haonyeshi utimu kivile, japokuwa kuna watu wamesema kwamba ameamua kumshindanisha Anjella pamoja na Diamond Platnumz. Ameposti jumbe mbili zinazomhusu Diamond pamoja na Anjella. Wa kwanza ameweza kuposti screenshot ya wimbo wa Diamond akiwa na trend namba 8, ngoma inaitwa Iyo. Alafu kwa chini hapo kuna ngoma ipo nafasi ya 40, ilikuwa ni ya Anjella ambayo inaitwa Sina Bahati official video. Akaja kusema kwamba good, napenda kazi ziongee, napenda kazi ziongee, safi sana. Haya, nasikia ngoma za moto huko YouTube, old school versus new school. Asema kwamba link kwenye bio yangu, nyimbo zote zipo hapo mjini YouTube. Napenda huu ushindani wa kazi, safi sana kabisa. Nasikia pameumana huko. Kwa maana yake kuna mtu ametoa old school alafu mwingine ametoa new school. Kwa maana yake new school ni ya mwanadada Anjella, lakini old school ni ya Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo, anasema kwamba safi sana, napenda mnavyopambana kuweza kufikisha muziki wenu mbali. Hiki ndio nachokitaka. Tena akaja akapost nyingine Diamond akiwa Diamond na ngoma yake akiwa nafasi ya 8, alafu akiwa na views 958,000, alafu nafasi ya 8, alafu hapa Sina Bahati ikiwa nafasi ya 23. Nakuja kusema kwamba good music, binafsi napenda ushindani wa kazi namna hii. Huko YouTube hadi sasa mchuano ni mkali sana, na muda akasema kwamba na muda huu Anjella ameburuzwa, lakini jana usiku Anjella TZ alikuwa juu zaidi ya Diamond Platnumz, ila ameshapitwa tayari. Safi kabisa, ushindani wa mziki ndio jambo bora ili sanaa yetu ikue zaidi. I'm so proud of you guys, Diamond Platnumz and Anjella. Unaona kwa mara ya kwanza kabisa anasema kwamba I'm so proud of you guys Diamond Platnumz na Anjella. Akasema kwamba mnadanganya vizuri sana huko YouTube. Watanzania tuendelee kufuatilia mwamko leo jioni tujue nani mkali wa YouTube wazee. Kwa maana yake watu wanatafasiri kwamba Mwijaku ameamua kumsifia Diamond kwamba anapenda ushindano wa mziki, kwa hiyo anamshindanisha Anjella pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kwamba wao ni kwamba mpaka hapo tu Mwijaku utakuwa unakosea na watu watakushambulia sana. Baada ya kusema hivyo kwamba binafsi napenda ushindani wa kazi namna hii. Huko YouTube hadi sasa mchuano ni mkali sana, na muda huu Anjella ameburuzwa, lakini jana usiku Anjella alikuwa juu zaidi ya Diamond Platnumz, ila sasa hivi ameshapitwa tayari. Mashabiki wanasema huyu hapa kaja kusema kwamba ila Mwijaku wewe unataka kumshindanisha msanii wa kimataifa na msanii wa mkoani. Wanasema kwamba unachekesha sana bro, kufananisha audio na video, ila naona unaumia chini chini. Anjella Kabuma, maana Konde Boy alikuwa anaaminisha watu vitu visivyo vya kweli kwa kuboost views. Wanasema kwamba we kumbe ni chizi sasa, yani unashindanisha audio pamoja na video, wapi na wapi. Wanasema kwamba na kishundu chako Mwijaku unaboa kweli. Wanasema kwamba acha mambo ya kipuzi wewe, hapo kuna video na audio, hata alijui kutofautisha, puzi mkubwa. Wanasema kwamba hauna akili wewe, bwege mkubwa sana. Unasema kwamba yani unamfananisha Anjella na Simba kweli? Hebu kuwa na adabu Mwijaku. Wanasema kwamba kwani akaunti wamehaki? Mbona leo unamsifia Diamond jamani, kulikoni? Wanasema kwamba bwana unajua kukera mpaka basi wewe mtoto wa Kazula mimba. Wanasema kwamba masaa 22 na masaa 48 kweli mchuano ni balaa. Wanasema kwamba yani wewe ni mjinga kuliko wajinga wote. Du, Mwijaku hapana, sikuwezi. Wanasema kwamba Mwijaku vipi tena jamani, leo unaanza kumsifia Diamond Platnumz. Wanasema kwamba tatizo liko kwa Zuchu. Wanasema kwamba hivi wewe wa kushindanisha Diamond na Anjella kweli jamani, una akili kweli Mwijaku? Wanasema kwamba yani leo umeonyesha jinsi gani ulivyosoma makaratasi na degree ya kuungaunga tu, huna chochote, huna akili wewe. Wanasema kwamba Mwijaku chuki mbaya sana, hebu kuwa mtu mzima bana. Wanasema kwamba usiku wa saa ngapi? Anasema kwamba ni wewe Mwijaku au ni parodi? Anasema kwamba wewe ni mpuzi kweli. Anasema kwamba wewe akili huna, audio ina views nyingi kuliko video, alafu nataka ushindani wapi na wapi ndugu yangu. Anasema kwamba mnafiki utatoa mbwa wewe.
Anasema kwamba polepole tu utakuja jamani. Anasema acha kulinganisha Diamond na vitu vya kipumbavu wewe. Anasema kwamba huo ni upuuzi. Anasema kwamba angalia tena mama Mwijaku. Anasema kwamba kubwa jinga hilo. Anasema kwamba trending namba 1 hamshindani. Anasema kwamba umeanza kujipendekeza kwa Diamond, leo hii unamsifia. Anasema kwamba nunueni views hapo au mnamsubiri ifike 500,000 ndio mwanze kununua. Anasema kwamba kwa hiyo siku hizi mnashindana na audio, si ndio? Anasema kwamba Mwijaku, mbona sikuelewi brother, hivi wewe kweli ni mwanaume lijali? Wewe anasema kwamba kubwa jinga la kichwa kikubwa. Anasema kwamba kiazi wewe mbwa kabisa. Anasema kwamba acha upuuzi Mwijaku. Anasema kwamba we Mwijaku ni mpuuzi kweli. Una compare audio pamoja na video wapi na wapi? Diamond ni audio halafu Anjella ni video. Kwa hiyo usijaribu kulinganisha mambo hayo mawili tofauti. Anasema kwamba haya, please follow me your page, okay? Anasema kwamba naona huwezi kukaa kimya bila kumzungumzia mume wako Diamond Platnumz. Haya, endelea, sisi tumeshakupa uwanja, wewe ongea chochote, sisi hatuna noma kabisa. Anasema kwamba Mwijaku boya sana wewe, audio na video ni vitu vitu tofauti. Anasema kwamba audio plus video, ujinga plus upumbavu wa Mwijaku, yani hapo ndo unadhihirisha dhahiri kabisa kuwa njia ya ninyi kutembea na Diamond. Unajaribu kudouble tap nyimbo ya Anjella na Mondi ili upate watu wa kwenda YouTube kuitazama wimbo wa Anjella. Acheni kazi ziongee, msilazimishe sana ujio eti uji kuwa ugari. Wanasema kwamba Mwijaku unalazimisha ushindani ili umboost Anjella ambaye hata IST hana. Weka mkono kifuani, jisemee kimoyomoyo, mimi Mwijaku njaa itaniumbua siku moja. Kwamba Mwijaku unajaribu kushindana na Diamond, unamboost Anjella ili aweze kulingana naye wakati mtu mwenyewe hata IST hana. Lakini IST Harmonize ni akiamua tu siku moja tu anamnunulia msanii wake, maana Konde Boy mimi namkubali sana, ni mwanaharakati pia anajali wasanii wake. Huyu anasema kwamba wewe ndio umepoteza, anasema kwamba wewe ndio umepoteza Konde Gang. Harmonize asipoangalia anapotea kama Slay because yako. Wewe upo kimaslahi na huna chochote, hujui kubrand mtu wewe. Utuachie Konde Gang yetu. Anasema kwamba kumbe kuna wasanii anaitwa Anjella, alianza kuimba lini jamani? Mbona mimi sijui? Wanasema kwamba unafananisha video na audio wale. Wanasema kwamba ila Mwijaku unajua kutukana, yani Mondi sasa hivi anachanganya, unamchanganya kweli na Queen, anamchanganya na Queen Anjella. Du, haya bana. Unasema kwamba unapenda ushindani wakati jana ulimshushua Baba Levo kuwa yeye afai kushindana na Anjella. Leo hii Anjella huyo huyo unamshindanisha na Simba, wapi na wapi? Unaona mwani gani? Weka comment yako hapo na mimi nitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.